Na haya ni mahafali ya 30. Hiyo ina maana kwamba tuna miaka 30 tangu kituo chetu kimeanzishwa. Hivyo basi unaweza kuona jinsi gani uzoefu ulivyokuwa mkubwa, tulivyokuwa na uzoefu na umakini katika kazi hii. Tumejenga misingi yetu imara, na sisi wote tumepatiwa elimu ya mafunzo ya kulea na kuendeleza na kusimamia elimu ya watoto wadogo. Watoto wadogo sharti wawe na uchangamfu wa awali. Uchangamfu wa awali unaweza kuupata katika shule hizi au taasisi hizi za elimu ya awali peke yake na si kwingineko.
Hii inaleta ni faida kubwa sana, kwa sababu kwanza tunajenga watoto kuanzia chini, kwa sababu hawa vijana ndio wanaojengwa leo, ndio vijana ambao ni viongozi wa kesho, ndio viongozi wetu wa kesho, ndio viongozi wa baadaye. Kwa hii ni tija na inakuwa ina faida sana, kwa sababu hapa ndio utampata rais, hapa ndio utampata mbunge, hapa ndio utampata waziri mkuu. Kwa hii inakuwa ina tija nzuri na inakuwa ina faida. Kwa hiyo ni wazazi kuendelea kuonesha ushirikiano na wananchi pia kuonesha ushirikiano katika uongozi wa serikali uliopo madarakani sasa hizi.
Inainua talanta zake, vipaji vyake, inainua ujasiri, inainua ukomavu na ukakamavu. Kwa hiyo basi tunapojenga msingi bora wa elimu ya awali, tunajenga taifa zuri la kesho. Taifa likinyimwa elimu limenyimwa kila kitu. Kwa hiyo basi hata sisi tunasema tumeweza kukaa na miaka 30 katika kuendesha kituo chetu kwa sababu hatuna ujanja ujanja, ni wanyofu. Elimu yetu na weledi wetu tunautumia vizuri, haturuki hata sehemu moja, wala hatuleti ubabaishaji. Nawe na kuasa kama utaweza kuanzisha kituo kama hichi, Tanzania ni kubwa, sehemu ulipo hakikisha umepata mafunzo ya awali ili tu watoto wetu waweze kuwa bora kwa ajili ya taifa bora la kesho.
Ambapo majengo yameshaanza kujengwa na yanaenda kwa kasi sana na muda sio mrefu yatakamilishwa. Makofi jamani. Vile vile kuhusu usajili, ni watoe hofu wazazi wote ambao wapo katika sherehe hili, hususan wazazi wa watoto wa Prep 2, kwamba shule ipo katika hatua ya mwisho za usajili, lakini kituo cha awali usajili wake ulikamilika tangu mwaka 2007. Hivyo kama shuhuda wa usajili, usiwe na mashaka yoyote, mtoto wako atakuwa salama na bora kielimu na pia kiusajili ambao ni kiserikali.
Hata wenyewe wanaweza wakajitengenezea nyumbani na wakacheza kama watu wengine wa huko Ulaya. Kwa hiyo tumewafundisha ku create, kutengeneza bubbles. Wanapuliza zinatokea bubbles. Kila kitu huwa pia tunawafundisha ubunifu, kutengeneza vitu mbalimbali, ambapo wanajifunza kutengeneza mapambo, wanajifunza kupamba picha, wanajifunza kutengeneza michezo, ku create michezo wenyewe. Kwa mfano kama hapa watatuonyesha jinsi ya kutengeneza ua la kupamba ukutani, alafu watatuonyesha kuna ua watalichora vizuri, watabuni rangi nzuri ya kupendeza. Pia watatuonyesha kutengeneza bubbles, ile mapovu yanaruka hivi. Kwa hiyo watatuonyesha hapo.